Bila shaka umefuatilia majibizano kati ya Vera Sidika pamoja na Hamisa Mobetto, na I'm telling you ni noma kweli kweli, lakini hiyo ilikuwa ni trailer. Picha liliendelea zaidi. Picha liliendelea zaidi na hapa vichambo zaidi viliendelea kutolewa. So nimekuletea sehemu ya pili ya majibizano haya katika Snapchat kati ya Vera Sidika pamoja na Hamisa Mobetto. Na chanzo cha mabishano haya ni Hamisa Mobetto alipokuwa Nairobi, alikuwa na rafiki yake, then katika pitapita njiani akakutana na Vera Sidika akiwa kwenye gari, then wakamrekodi na Hamisa akaposti hiyo video, kipande fulani cha video kinachomuonyesha Vera akiwa kwenye gari yake fulani ya kawaida, akaiweka Snapchat. Sasa Vera amemind kwa nini amefanya hivyo. Watu wanajiuliza kwamba hiyo ndio sababu pekee ya Vera kupaniki na kutukana matusi yote haya ama vipi? Lakini tunafahamu kwamba Vera ni rafiki yake na Zari the Boss Lady, kwa hiyo inarudi tena nyuma ya kwamba adui wa rafiki yako ni adui yako, something like that. Lakini Hamisa inaonekana aliposti kwa love tu. Mara ya mwisho tuliishia pale ambapo Vera amefululiza maneno mengi sana kuhusu Hamisa Mobetto. Taanza na majibu ya Hamisa ambayo alianza kutoa. Hamisa alianza kwa kuandika, when I try to be the bigger person at first uliniona mjinga. I don't know what's wrong with all women nowadays. I thought you were supposed to be more smart. And by the way, the apology, I take that back. Hii ni kwa sababu Hamisa alimuomba msamaha Vera, lakini baada ya Vera kuwa amepromosha matusi yote yale, Hamisa amesema huo msamaha sitaki tena, kaa nao, siombi tena msamaha. Na hapa anasema kwamba anapojaribu kuwa mtu mkubwa watu wanamuona mjinga. Sijui kuna tatizo gani na wanawake wakubwa siku hizi. Nilidhani kwamba nyinyi mnatakiwa muwe smart na vitu kama hivyo, ndicho alichomaanisha. Lakini hapa akasema now who is a fan? My little angels wanawanyima usingizi maskini poor soul. Hapa ni Hamisa huyo anasema kwamba kwa sababu Vera alikuwa anasema katika zile messages za Peter kwamba Hamisa ni shabiki wake, yani ni shabiki, unajua ile anachachawa. Kwa hiyo hapa anasema kwamba watoto wake ndio wanaowanyima usingizi kina Vera Sidika. Baada ya hayo yote sasa kuongea, Vera Sidika akarejea sasa, akaanza kwa kusema the award for the side bitch of the decade goes to how you gonna be a side bitch for 10 years, bruh. And the best thing you got from it is being an unwanted side bitch, baby mama, on top of another baby mama title with a different baby daddy. Kwamba anamtania Hamisa kwamba tuzo ya side bitch, yani mchepuko wa mwongo, inakwenda kwa Hamisa, na anamshangaa kwamba inakuwaje unakuwa mchepuko kwa miaka 10 alafu mwisho wa siku unaishia kuwa kwamba amekuwa kimada wa Diamond kwa miaka 10 na mwisho wa siku anakuja kuwa unwanted side bitch baby mama, yani kimada ambaye anazalishwa ambaye hatakiwi. Anazungumzia jinsi ambavyo drama ilitokea Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Then anaendelea, how you gonna have two babies with different fathers, all this before 30? Damn. At 30 you gonna have 6 babies with 6 different fathers that want nothing to do with you. Just collect $100 and keep moving. Kwamba inakuwaje unakuwa na watoto wawili na baba tofauti ukiwa chini ya miaka 30. Ukiwa na miaka 30 utakuwa na watoto 6 na baba tofauti tofauti na ambao watakuwa hawakujali. Cha msingi chukua $100, ondoka. Haya, akaendelea, at 40 you'll be having 12 kids with 12 baby daddies waiting to capitalize on them. Literally made baby mama your career. How will your kids even date? Because they will be having unknown stepsisters to the 12 fathers all over the place. Come on now. Kwamba ukiwa na miaka 40 utakuwa na watoto 12, na watoto 12 kila mmoja awe na baba yake, na wote unakuwa unachukua kidogo kidogo. Umefanya kuwa baby mama kama career, kama kazi yako. Kwa sasa hawa watoto wako watakuja kuwa na uhusiano kivipi? Kwa sababu watakuja kuwa na madada wa kambo wa hawa baba 12 kila sehemu wamezagaa. Akaendelea, babies ain't ATM machines. Bank babies is all you have. Yes, God will protect your kids because you sure need them to survive. That child support is very much needed. Two baby daddies and proud.
Who does that? Success isn't sexually transmitted, bubu. Kwamba Hamisa anatumia watoto kama ATM machine. Kwamba watoto wamekuwa benki, ndicho anachokitaji. Kwamba sawa, Mungu atawalinda watoto wako, najua hiyo ndio unahitaji ili uweze kuishi. Child support, yani zile fedha ambazo zinatolewa na wazazi, akimaanisha baba wa watoto, akimaanisha Diamond pamoja na Majizo, kwamba ni kitu ambacho anakihitaji zaidi. Na hapa akampiga dongo akamwambia kwamba mafanikio hayaambukizi kwa kufanya mapenzi. Akaendelea, whether I'm fake or real, it's none of your business. When you get money, you definitely shop designers. Change skin if you like. Go for surgery to get bigger boobs. I have never denied being fake. So next, something new please. Hapa akakiri kwamba yeye amefanya hayo mambo, alishaji breach mwili wake, ameongeza makalio, sijui ameongeza matiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekubali yote, akasema hata wewe siku ukija ukipata fedha najua utafanya hivyo. Na akaweka kicheko kwamba haoni aibu kufanya kuwa fake. So akamuingiza Mange hapa. Kama umepita katika page ya Mange Kimambi, nadhani utakutana na kichambo cha haja cha Kiingereza ambacho Mange amempa Vera Sidika. Mange of course yuko upande wa Hamisa. So hapa akawa amemjibu kidogo, akasema kwa sababu Vera hataki kumjibu Mange. You know Mange sio wa level hizi, yani Mange kwa kichambo hajambo. Oh, how I love Mange. She's so amazing. I can't wait to meet you someday. I'm actually coming to the US soon. We should link up sometime. Kwamba oh, nampenda Mange, ni mtu mzuri, na hamu ya kuja kumuona na anakuja Marekani hivi karibuni, naamini tutaonana. Akawa amemjibu Mange hivyo, hakutaka kumjibu vibaya kwa sababu nadhani anamuogopa. Hapa akasema the only reason it got here is cause she escalated it. People sending me all the insults and abuses and I don't appreciate it. Sometimes you just gonna set things straight. Kwamba sababu ya kumfanya aongee yote yani kwa sababu Hamisa ameazidisha, anatukanwa, anatupiwa matusi kibao. So ni kitu ambacho anaona hawezi kuvumilia, ndio maana ameamua kufunguka naye. Akaendelea, I'm not a people pleaser. I don't kiss ass and I will never kiss ass. This video was intentional so it can be spread out and get dragged into this mess, and I came to make things clear because can't sit and watch someone insult me. Anasema kwamba yeye sio mtu ambaye anaishi kufurahisha watu, na kwamba hiyo video ambayo Hamisa, hiyo video ndio chanzo cha yote haya. It's funny. It's very funny kwamba hiyo video ndio chanzo cha yote haya. Kwamba hiyo video Hamisa alisambaza kwa makusudi ili yote yazalishwe hiki ambacho kimefanyika. Anasema kwamba hawezi kuvumilia kuona mtu anamtukana. Akamtaja Zari hapa akasema, Z has had issues and fights with different people, but I always mind my business. Always. I've never said a word. So now, your stupid hoes better stop with the lame excuses. Kwa anasema hivi kwa sababu kwamba yeye ni rafiki yake na Zari, ndio maana ameamua kumtukana Hamisa hivi. Lakini anasema Zari amewahi kuwa na ugomvi na watu wengi, lakini alikaa kimya. Lakini kwa hiyo watu wasimtukane na kuona kwamba eti amefanya haya yote kwa sababu ni rafiki yake na Zari. Akaongeza, I can't be a baby mama just cause I need a child support to survive. I would rather get married, have a child, or if my mind is stuck to no marriage, go to a sperm bank, get IVF and have a baby, or just stick to no babies. Yeye anasema kwamba hawezi kuzaa ili kuweza kupata child support ili aweze kuishi. Anasema ni bora akae na mawazo haya kutokuwa na mtoto, ama aingie kuolewa, ama aende katika sperm bank ambapo kuna hizo mbegu za pandikiziwa kwa njia ya IVF, then anapata mtoto, lakini sio kupata mtoto kwa ajili ya kupata fedha. Akaendelea, talking about fuck for a living. Bitch came to Nairobi to sell pussy, hosting at B Club when there was zero post of you hosting claims. I know all the men you have fucked in Nairobi. Don't try me because I'm gonna list them down. They do tell me. Anasema kwamba Hamisa alikwenda Nairobi kwa ajili ya kufanya kuuza, you know what I mean. Na kwamba hizo maneno kwamba alikuwa na host Big Club, hakuna, hakuhost chochote. Alienda pale, anasema kwamba anajua wanaume wote ambao Hamisa amefanya nao mapenzi Nairobi, na wanamwambia, na atawataja kwa sababu huwa wanamwambia. Akaendelea, I even know the man that paid for your party and nope, it's not your baby daddy. It's not your other baby daddy either. One of your sugar daddies in Tanzania. It takes a whore to know a whore. I know all your whore movies whore. Unakumbuka ile party ya juzi ya Prince Dully, Prince D's party iliyofanyika King Solomon. Vera anasema kwamba anamjua mwanaume ambaye ndiye aliyelipia hiyo party na sio Diamond na sio Majei, kwa sababu anasema malaya anajua zaidi nyendo za malaya mwenzake. Yeye amejikubali kwamba yeye mwenyewe ni malaya, kwa hiyo anajua malaya wenzake wanachofanya. Ndicho ambacho amekisema hapa. Akaendelea, I know the man you came to fuck in Nairobi, claiming hosting with zero poster. Come on now, you're too fake. Just hold quietly and keep it moving. You ain't gotta pretend you hosting, yet you hosting the bedroom. Fuck out here. Akasema kwamba kuhusu mwanaume ambaye amemleta Nairobi kwa ajili ya kumla, na akasema kwamba hakuna cha kuhost, yani Hamisa hakwenda kuhost hiyo party, bali alienda kuliwa na mwanaume. You make babies for a living and still sell pussy while at it. How you gonna leave your child to come sell pussy in Nairobi? Calling me a hoe like it's a new statement. Bitch, please, something new please. Kwamba anazaa watoto alafu bado anaenda kuuza papa Nairobi. Unawachaje watoto wako unakuja kuuza huku? Na anamuita kwamba yeye ni malaya, kwamba hiyo kwake sio kitu kipya, anataka niambie kitu ambacho ni kipya. Then jibu la mwisho kabisa la Vera Sidika lilikuwa, come on now. This is the same girl that slid in my DM and was begging me to hook her up with rich guys in Dubai. How could I forget this? My oh my. Let me just sleep cause I start talking a. Good night y'all. Hii ndio ilikuwa ujumbe. Yeye alipost kwenye saa 10 hivi alfajiri. Anasema kwamba Hamisa aliwahi kuingia katika DM akimuomba Vera amtafutie wanaume wenye fedha Dubai, matajiri. Hicho ndicho ambacho amekimalizia Vera Sidika. So hayo ndio yaliyotokea. Baby Sky, come on, can you, unaweza kuja kuniambia hapa mtazamo wako wa drama yote hii, kwa umeifuatilia kwa makini pia, japo wakati naingiza ulikuwa umelala usingizi.
Si unajua najiandaa kwenda hospitali. Na mgonjwa Muhimbili.
So drama hiyo unaizungumziaje so far?
Kitu ambacho kinanishangaza mpaka Vera kupaniki namna hii. It's just only a video, right?
Kile kivideo kile. Yeah. Oh, hicho tu.
What's wrong with that video?
Labda hakupenda mazingira yale kwa sababu labda alitaka awe kwenye Range Rover, kwenye nini.
Mazingira au pengine Range Rover, kwenye gari kali nini, lakini nadhani hiyo video ndio imesababisha vyote hivyo.
Yeah.
Nao akupenda labda awe hivyo na nini na nini, but sidhani kama kuna kosa lolote hapo. Ni kiasi tu cha kumwambia okay, sijapenda ulichokifanya, na inaonekana kama nani Hamisa alimwomba msamaha
Yeah, alimwomba msamaha lakini baadaye mambo yakaendelea, akasema take that back, kwamba hata huo msamaha niliomba siutaki tena, yani ushanikera.
yakageuka tena, si baada ya kumpa vichambo hivyo.
Yeah, unaonaje vichambo vya Vera kwanza?
Maneno sio mazuri, inaweza ikawa ni ukweli, inaweza ikawa sio ukweli, but ni masuala ya kuelewana tu kwamba bwana, sijapenda ulichoposti video na nini na nini, ifute, itoe, waombeni msamaha privately, sio lazima kuleta nani social media. Lakini ndo system ya sasa hivi. Mtu ukiwa na matatizo yako ama labda ukiwa umekorofishana na mtu, you bring your problem to social media, let the people to be the judge.
Hamisa anafahamu kwamba Vera ni rafiki yake na Zari.
Yeah. But
Kwa nini alifanya vile hata hivyo? You think kama ni chokochoko?
pengine inaweza ikawa ni sababu mbili. Ya kwanza, alipenda tu amemuona Vera, unaona, just like me, pengine labda ningemuona Vera ningeweza kumpiga picha. Vera, I want to take a picture, or I want to take a video. Nikachukua video ama nikapiga naye picha. It's normal. Vera ni mtu maarufu, ni mtu ambaye anajulikana East Africa, unaona kwa vile ambavyo anavyokula bata lake mara Dubai, mara wapi, mara wapi. Kila mtu anamfahamu Vera Sidika. Yeye Hamisa kama Hamisa pengine alidhani kwamba ni kawaida kuchukua video tu hivyo as a fan, kama ni fan wake, unaona Sababu nyingine ya pili, pengine alichukua video kwa makusudi, either amemuona yuko kwenye Ile gari aliyokuwa nayo
Kwamba maisha, mbona huyu ana maisha ya kawaida tu.
ya kawaida tu, unaona tofauti na social media anavyotuonyesha yuko wapi, amepiga picha yuko na Gucci na nini, unaona akaamua kuchukua video.
Na sasa Vera hajapenda. Kumbe ana maisha ya kawaida tu. Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu mbili. Hiyo ya kwanza kwamba ni kawaida tu kuchukua video na nini kama fan wake, na ni sababu ya pili pengine alikuwa anataka kumuumbua kwa vile alivyomuona, kumbe yuko kawaida tu na nini, akaamua kuchukua.
Au kumuumbua.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu mbili.
So kwa kumuumbua hivyo ndo Vera amepanic hivi.
Amepanic, yeah, I think, yeah.
Kweli?
Nadhani atakuwa amepanic kutokana na hicho, kwa sababu sioni mimi sababu ya msingi hapa.
Hamna sababu ya msingi yote.
Na sio kwamba namtetea labda Hamisa, hapana. Kwa mimi kama mimi, ili swala tungeombana msamaha tu yakaisha pembeni, kwa sababu hapo ukiangalia hakuna kitu, yani hakuna kitu kikubwa, hakuna sababu kubwa ya kueleweka ambayo imemfanya mpaka Vera aongee.
Hamna sababu kubwa ya kueleweka. Vera ametoa matusi.
Lakini kumbuka kichambo kitakatifu alichokuja kukitoa Mange.
I say Mange ni balaa. Balaa kabisa. Hatuwezi sema hizo zote hapa, mami hatuwezi kwa sababu ni ndefu sana. Nenda kwenye page ya Mange Kimambi uone jinsi ambavyo amemtukana Vera.
I wish ningezitoa hapa na wote mkaziona, mkaona posti za Mange Kimambi alizo ameandika Kizungu na ni kichambo kitakatifu cha Kizungu, but sina, time is running out.
Ameandika Kizungu baba.
I have too much in my plate. Siwezi kwa kweli. I wish ningefanya, maybe later. Bye.
Okay, Baby Sky leo naona yuko busy, amenitosa hapa, ameongea haraka haraka na mambo yake. So hiyo ndio kitu ambacho kimeendelea leo. Una yapi hayo ambayo unayo wewe unaweza kuchangia? Unadhani sababu hiyo ya kivideo hicho peke yake ndio isababishe yote haya, ama unadhani kuna sababu nyingine zaidi ya hiyo? Tupia comment yako hapo, twende sawa. Subscribe kwenye channel hii ya SNS kama bado hujafanya hivyo, na tuendelee kuwa pamoja.